Wakijaribu kutugawanya, wacha tu ni confirm, sisi si watu wajinga. Tukigawanyika tumekwisha. Tuliona wakati ya 1992 Kibaki na Matiba tukaumia. Hatuwezi angukia hiyo mtego. Sisi tutaketi. Martha nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais, Kalonzo nataka kuwa rais, Matiang'i nataka kuwa rais, lakini pale mwisho tutaketi tutoe mtu ya kung'ang'ana na Kasongo. Kati gwa andũ aitũ eh? Tondu mundu uyu maundu maria aratwika akiendaga kura citu na niguo aratwika mau CS mothe ma nyumba itu ni aingatire, mau PD mothe ni aingatire, KRA ni abutire andu othe, gutiri mundu wa nyumba ino itu endaga kuigua handu aratwika uguo akiendaga kura citu. Kwa mutino muru ĩ yangĩgĩcoka ĩ na ndabatie kura ĩ eh? Inyuĩ arũme mũngĩkĩraga inyatha eh? Koguo mwĩharĩrie. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue vitambulisho na kura. Finally, this issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up on the instructions of William Ruto and seconded to NIS and Noordin Haji and trained highly on abductions, torture and killings and cover up. Hii tu ni vile tu imeponyoka hii ya Ojwang. Wengi sana wamekufa. And William Ruto cannot run away from these deaths. He is responsible. And Kenyans will punish him for that. That case of Ojwang is being, there is a cover-up. IPOA, hao watu Ruto ndiye ameweka hapo. IG ni mtu yake. DIG ni mtu yake. DCI ni mtu yake. Hata DCI alienda bunge, akadanganya bunge ya kwamba ati alipelekwa akiwa uhai, akakufa akiwa mikononi mwa daktari. CCTV imeonyesha alifika amekufa, akaketi hapo 24 minutes wakingoja tu because he is already dead. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And this is just a tip of the iceberg. And we are appealing to the international community to step in in Kenya. The level of impunity by William Ruto, he has compromised all oversight bodies. The opposition has been swallowed. Ile ya Raila. Parliament is compromised, with except with a few leaders there. So international community must come in through for the people of Kenya to tell William Ruto, no, this is impunity, it's unacceptable, you cannot continue. Nimekuja na huyu Pastor Dorcas, mnamjua? Niliona juzi watu ya Ruto wakilalamika ati kwa nini mimi natembea na yeye. Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu. You know,